Jana kwa naongea na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi baada ya kuona video moja ya dereva mmoja amenyanyaswa kwenye mzani, ikawa namwambia kule tuendako nadhani tuna sababu ya kuangalia mifumo yetu kwamba hivi kuna ulazima wa mzani tu kuangalia uzito kuwe na watu 9. Kamwambia hiyo itapunguza ajira, lakini itapunguza human intervention, na kwa hiyo itaondoa mianya ya rushwa kwenye mazingira mengine. Hivi vitu ni ubunifu ambao watu wanavyo. Nimeenda kuangalia pale, nimekuta vijana wametengeneza jiko kwa ajili ya kupikia gesi, limeundwa Moshi pale. Nimemwambia waziri, watu wangu wa REA wakutane nao, tuwaingize kwenye mpango wa clean cooking, hawa watu waende kwa spidi wazalishe majiko mengi zaidi ili tuwapelekee watu. Nimeangalia mabinti wako pale wanatengeneza ngozi, mabegi mazuri. Ni kwamba tu kwa sababu watu wanapenda kununua brandi badala ya ubora. Ingekuwa hiyo brand imekuwa kubwa, ingekuwa inakimbiliwa duniani kote. Wametengeneza product nzuri, na mimi nawaomba nendeni mkawatembelee mkaone. Wametoa wapi ufundi? Wametoa kwenye vyuo vyetu vya VETA. Tuna uwezo mkubwa wa kubadilisha nchi yetu kama wote tutakubaliana kwamba watoto wetu wapate study fulani kwa ajili ya kubadilisha maisha yao. Na mtoto aangaliwe kitu gani anakipenda wakati wa kujifunza kwake. Katika elimu unapokuwa unafanya career development na monitoring ya mtoto, unamwangalia maisha yake shuleni, anapenda nini, huyo mwelekeze kwenye hicho anachokipenda kwa kuperfect, kumpitisha kwenye mafunzo haya ya study, ili kesho aweze kuwa na maana zaidi kwenye maisha yako. Sasa nilisema nisiseme mengi nikaharibu shughuli, na dalili hiyo ya kuiharibu. Niwashukuru sana kwa kunialika, niwapongeze sana wote mlioshiriki, na kwa kweli jamani, tuseme ukweli, tusingekuwa hapa kama kusingekuwa na kamati ya maandalizi. Kamati ya maandalizi wako wapi? Naomba tuwapigie makofi mengi sana. You have made it. We are proud of you. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Mmetutoa kimasomaso. Mmeandaa mkutano mzuri sana. Najua hamkulala kwa siku kadhaa. Mlikuwa mmepanga, hata mimi nitasimama hapa, waliopanga ni hawa kamati ya maandalizi. Nitakaa pale, walipanga hawa kamati ya maandalizi, na ninyi mtaingilia wapi, mtatokea wapi, walipanga hawa. Kwa hiyo tumsione vyaelea vimeundwa, waliounda ni hawa. Inawezekana wasisemwe mahali popote. Nimeona niwatambue na baadaye naomba nipige nao picha hapa chini ili niende nayo kama ukumbusho. Hongereni sana kamati ya maandalizi kwa kutufanyia kazi nzuri. Kwa wasanii wetu tunawashukuru sana kwa kutuburudisha. Mmetuambia VETA ni nuru, tunajua. Na ninyi hata kupiga tu gitaa ukajua kuimba ni stadi ya maisha. Ninyi wenyewe hongereni sana kwa sababu ufundi mlionao umefanya shughuli iweze kupendeza. Kwa wale mliokuja tunawapongeza sana kwa kushiriki pamoja na VETA kwenye kuadhimisha miaka 30 ya uwepo wake. Najua mlikuwa na ratiba nyingi, mmeamua kuziacha mkaja ili muweze kufanya shughuli hii. Tunawatakia kila la heri mnaporudi nyumbani. Wakati mnaenda mwende mkijua kuwa nchi yetu tumeamua kuwekeza kwenye ufundi ili watu wetu waweze kujikomboa katika hali zao walizonazo. Baada ya kusema hayo maneno mengi, niwashukuru tena kwa kunialika Mheshimiwa Waziri, mkurugenzi wa VETA pamoja na bodi yako na wote mliokuja. Niwatakieni kila laheri. Na baada ya kusema hayo, sasa kuna neno ambalo mnalisubiri kwa hamu. Ni kutamka kuwa maadhimisho haya ya miaka 30 ya VETA na makongamano yote yaliyofanyika kwa muda wa siku mbili nimeyafunga rasmi, na asanteni kwa kunisikiliza.
Naomba wote tusimame kwa heshima na taadhima.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.